الصيام لنكون من المتقين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الغر الميامين. قال الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. احبتي في الله، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa maudhui yetu ni ajidu salihina qablana, ni bidii, majuhudi, jitihada za watu wema waliopita kabla yetu, na tukasema kwamba tujifananishe nao. Na katika hutuba hii ya pili inshallah tutakuwa tuna nukta moja tu ambayo inaitwa taftiru swaimina fi Ramadhan, swali la kuwafutarisha wafungaji ndani ya Ramadhan. Na hili ni ibtighaa liwajhi llah, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio labda kutaka sifa ima umaarufu ima kuvuma. Lakini watukufu wa Islam, kwa hakika swali la kufutarisha, jambo ambalo nalo tumehimizwa na pia ni tabia ya watu wema waliotangulia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka tulithamini kwa sababu ndani yake lina faida, na tutakuwa tuna faida kwa ufupi kabisa kama tatu. Moja katika faida ya kufutarisha mfungaji, na si lazima kwamba labda iwe watu watano sita, na kumfutarisha mfungaji hata kama wewe utanunua tu robo yako ya tende ukaiweka hata msikitini, ukachanganya na zile za msikitini, ukiwekania ni jumla. Kwa sababu tafsiri ya kumfutarisha mfungaji ni ile kumfunguza, kwa maana yeye kufungua, hata kwamba si lazima kwamba lazima yuko mihogo iwe nini, hata kama wewe utatoa tu kwamba kopa zako kadhaa za tende, basi unaingia katika jumla hiyo, watukufu wa Islam. Na sawa imefutarisha mtu mmoja au wawili ni mazaidi. Faida ya kwanza ya kufutarisha, watukufu wa Islam, ambayo wengi tumeidharau, maghfiratun lidhunubihi, ni mtu kusamehewa madhambi yake, wa itqun minan niran, na kuachwa huru na moto, maa al-ajri al-azim, lakini pamoja na malipo makubwa ya watukufu wa Islam. Hii ndio nukta ya kwanza. Kwa tusilidharau hili swali. Bahati mbaya kuna mambo katika jamii zetu tumeyapa kipaumbele zaidi, tukayacha yale ambayo yako weupe mchana kweupe. Laiti kama ingelikuwa swali hili watukufu tungelipa kipaumbele kama tunavyoyapa mbele maulidi, wallahi la kunna minal faizin, tungekuwa katika watu waliofaulu. Lakini kila mtu anaweza kujifanya hana uwezo, lakini akiwa maulidi atakopa afanye kila kitu anachokifanya, lakini atoe pesa. Na simaanishi kwamba naharamisha maulidi, lakini kuna kitu tu nataka uelewe, kuna vitu ni vya msingi zaidi kuliko hivyo ambavyo tunavipendelea watukufu wa Islam. Lihadithi Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, kwa hadithi aliyopokea Salman al-Farisi anasema, man fatara saima, mtu ambaye atamfutarisha mfungaji, kana lahu maghfiratun lidhunubihi, anakuwa yana msamaha wa dhambi zake, anasamehewa, wa itqu raqabatihi minan nar, na anaachwa huru shingo yake kutokana na moto. Watukufu wa nani ambaye hataki kusamehewa? Kwa sasa sote sisi tuna madhambi, kwa bila shaka sote tunahitajia msamaha wa Allah, lakini swali zima la kuepushwa na moto. Lakini hadithi inasema kana lahu mithlu ajrihi, na anakuwa ana mfano wa malipo ya yule aliyekuja kufutari pale pake, min ghairi an yankusa min ajrihi shay, pasina yeye kupunguziwa chochote katika ujira wake. Aliyekuja atapata kusakaitikia wito wa kheri, lakini na yeye mwenyewe atapata malipo yale baada ya swali lile. Sasa kulna, tukasema, sahaba mmoja anasema Mtume sallallahu alipozungumza hadithi hii tukasema, ya Rasulullah, watu wanasikitika, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa kulluna najidu ma nuftiru bihi swaim, sisi hatuna sote cha uwezo wa kumfutarisha mfungaji, tunataka faida kama hizi hatuna, na tunaona unyonge kwelikweli. Faqala, Mtume akasema, yuti llahu hadha thawaba, humpa Mwenyezi Mungu thawabu hizi, man fattara saima, mwenye kumfutarisha mfungaji, ala madhaqati laban, jua kuonja hata yale maziwa tu, au tamra au tende, si lazima kwamba upike futari nyingi, hata kama tende, kama alivyotangulia kusema, au shurbati mimma, au hata kama ule unywaji tu wa maji, kama umempa mwenzako basi anapata. Lakini Mtume sallallahu alayhi akasema, wa man ashba'a saima, yule ambaye atamshibisha yule ambaye ni mfungaji, kwa maana ndo kamwalika akapata futari ya kushiba kabisa, saqahu Allahu min hawli, Allah atamnywesha kutokana na haudhi langu, shurbatan la yadhma'u, kinywaji ambacho hatakuwa na kiu, hata yadkhula aljanna, mpaka aingie peponi. Hadithi ambayo kaipokea Al-Baihaqi wa Ibn Khuzaima fi sahihi, katika sahihi zao. Watukufu wa Islam, tuone.
Kuna muhimu kumbe wa kufutarisha, iwe kidogo iwe kingi. Kwa tufanyeni watukufu wa Islamu, ikiwa hukujipanga mwaka huu angalau mwaka ujao, lakini pia jitahidi usimalizike Ramadhani, isimalizike 10, angalau kama umekosa hili la maghfira, uwe ni katika watu ambao watafutarisha watukufu wa Islamu. Na faida nyingine, salatun ala almalaika, ni mtu kutakiwa rehma na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kwa hadithi ambayo imethibiti, ingawa hadithi hii ni dhaifu, lakini hadithi dhaifu inajuzu kuifanyia kazi muda wa kuwa iko katika a'malu saliha, katika kuhimiza matendo mema. Hadithi dhaifu haifai tu kutolea fatwa kwamba jambo hili ni halali au haramu, lakini katika maswali ya amali njema inafaa kuifanyia kazi na unapata thawabu, kwa sababu udhaifu wa hadithi hauji, inawezekana tu kwamba jitihada za wanazuoni, na wala kupata thawabu hakulazimishi kwamba hadithi lazima iwe sahihi, bali hata kama itakuwa dhaifu, mimi haijakuwa dhaifu kupita maelezo, kwa sababu dhaifu inawezekana ikawa hadithi ni kwa sababu ya yule mpokezi tu, si kwamba mtume hakusema. Kuna sababu nyingi kwa wale ambao wamesoma somo la ulumi alhadithi juu ya masala haya kuelewa sababu gani hadithi inaweza ikaitwa sahihi ima ikaitwa dhaifu. Kwa watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi anasema katika hadithi hii, man fattara saima, mtu ambaye atamfutarisha mfungaji fi shahri Ramadhana, ndani ya mwezi wa Ramadhani, min kasbi halalin, kutokana na uchumi halali kabisa. Na ina maana hapo tujitahidi kadri tunavyofutarisha watu isiyekuwa kwa uchumi ambao ni haramu. Basi sallat alayhi almalaikatu, mtu yule hutakiwa rehma na malaika layali ya Ramadhana kullaha, masiku yote ya Ramadhani, ukifika usiku unatakiwa rehma. Watukufa wasafaha Jibrilu lailatul qadri, na hupewa mkono ni malaika Jibrilu yani ule usiku wa Lailatul Qadri. Kwa si faida ndogo watukufu, hata kama hadithi ni dhaifu, lakini inajuzu kuifanyia kazi na faida tutapata watukufu wa Islam. Lakini faida ya tatu, sababu lidukhuli aljanna, swali la kufutarisha pia faida yake ni sababu ya kupata pepo, kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi anasema katika hadithi, inna fil jannati ghurafan, hakika katika pepo kuna magorofa, yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, ukiwa nje unaona ndani na ukiwa ndani unaona nje. Mtume sallallahu akasema magorofa haya aaddahu Allahu, Mungu ameandaa liman at'ama at'ama, kwa yule ambaye atawalisha watu chakula. Bila shaka swali la kufutarisha nalo ni sehemu ya kuwalisha watu chakula, watukufu wa Islam. Ingawa hadithi hii hata nje ya Ramadhani, hata kikawaida tu kimpa mtu katika chakula, lakini waafsha salama, yule ambaye ataeneza sana salamu, jambo ambalo tunalipuuza. Wasalla billaili, na akaswali usiku, wannasu niyam, na watu wamelala. Baadhi ya riwaya za hadithi wa waswala al-arham, akaunga familia zake za kukeni, jambo ambalo nalo pia tumelipuuza watukufu wa Islam. Watukufu wa Islam, tuone kwamba kuna haja ya kufutarisha, kwa si swali ambalo watukufu wa Islam ya kulikosa, tujitahidi kabisa. Ahibati fillah, tanbihi ya msingi kabisa, pamoja na kufutarisha kwetu, lakini tufutarishe kama tulivyotangulia kusema kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, tena duna israfi, bila ya kufanya israfu, fujo. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Kwa isiyekuwa pengine tunafutarisha kwa kutaka sifa, tunapika mavyakula mpaka tunayamwaga, badala ya ibada itakuja kuwa ni dhambi. Watukufu wa Islam, tabia ambayo baadhi yetu tunao, mtu kwa kutaka tu sifa zake, pika chakula hata kama itakuwa maharage pengine na muhogo, basi si lazima una vyakula 60 70, si kitu ambacho inapelekea sasa vyakula kuvimwaga, badala ya thawabu tunapata dhambi. Kwa pamoja na hilo, tuchunge, tufanye kwa kadri ambavyo mtu atapata, kadri ataweza kunufaika kwa namna fulani. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku zifanye kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-Baqi. Allahumma aslih wulata al-muslimina fi kulli makan ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اعنا على القيام وتلاوة القرآن. اللهم اعنا على القيام وتلاوة القرآن. اللهم اعنا على القيام وتلاوة القرآن في شهرنا هذا الكريم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر،